Wakati tukikaribia kuuaga mwaka wa 2020 na kukaribisha mwaka wa 2021, kila binadamu ana matarajio na matamanio yake. Na katika kuuaga mwaka wa 2020, kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma walikuwa na matarajio yao na matamanio yao kwa mwaka unaokuja.
Kwa wakazi wa Dodoma fursa ni nyingi sana. Tunashukuru serikali kuhamishia mji wa kiserikali Dodoma. Fursa zimekuwa nyingi, mji umekuwa, population ya watu ni kubwa. Kwa hiyo cha msingi ni vijana tu kupambana sasa hivi. Usipofanya kazi wewe ni mvivu sasa hivi Dodoma. Fursa ni nyingi mno.
Kwa wafanyabiashara walio wengi, mwaka wa 2020 unaweza kuwa sio mzuri kwao kutokana na biashara kuwaendea mrama. Lakini kwa baadhi ya wafanyabiashara mkoani Dodoma, kwao inaweza kuwa ni furaha na kufunga mwaka wakiwa na matumaini makubwa. Furaha hii inaambatana na ujio wa serikali kuhamia mkoani Dodoma. Mmoja wa wafanyabiashara wa mitumba katika soko la Nyerere Square, Edison Andrea, kwake anamaliza mwaka 2020 kwa biashara yake kwenda vizuri, tofauti na wafanyabiashara walio wengi.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na malengo mengi katika biashara yangu ya mtumba na takriban 50% nimepata kuyatimiza, japokuwa changamoto ni chache na kidogo Mungu ametusaidia. Nimekumbana na matatizo madogo madogo, lakini changamoto nyingine ni masuala ya manunuzi na mauzo. Kwa sasa hivi mitumba imepanda bei. Mitumba imepanda bei, imeongezeka zaidi ya 10%. Mtumba wa shilingi labda 600,000 sasa hivi tunanunua shilingi 850,000. Mtumba wa shilingi 500,000 tunanunua kwa shilingi 750,000. Umeona? Kwa hiyo kiasi ambacho inakuwa vigumu kufikia malengo yetu. Tunapata faida ndogo, lakini pia kwa wakati mgumu. Umeona? Lakini tunamshukuru Mungu kuanzia labda Disemba ilivyoanza hata mwezi wa 11 ule kidogo mauzo yamekuwa mazuri. Umeona? Kwa hiyo kidogo tunakaribia kufikia malengo yetu. Tunafunga kwa furaha na tunamshukuru Mungu kwa lote ambalo limetokea. Umeona? Faida ambazo tumezipata tunamshukuru Mungu, lakini bado na changamoto ambazo tumekuwa nazo na hisi mwaka 2021 zitokee tena.
Kwa upande wa mamalishe wanaofanya shughuli zao katika eneo hilo, akiwemo Edina Michael na Chiku Shomari, wameshukuru serikali kwa kuweka mazingira wezeshi ya ufanyaji wa biashara katika eneo hilo.
Namshukuru Mungu, yani maisha yangu tu ni mazuri. Umeelewa eh? Watoto wangu na watoto wawili. Huwa anakula vizuri, huwa analala pazuri. Namshukuru Mungu. Na hii biashara yangu inaendelea vizuri, namshukuru Mungu inatoka. Ndio. Kwa hiyo mwaka kwa kweli umenifanyia kitu.
Kwa kweli sisi tunamshukuru rais wetu huyu, Rais John Pombe Magufuli. Kwa kweli, yani sasa hivi, kwa sasa hivi, yani tunashukuru sana kwa hivi vitambulisho hivi vya ujasiriamali, vitambulisho vyake hivi vya nani vinatusaidia sana.
Kutoka moyo, yani nampongeza kutoka kwenye moyo wangu kwa sababu ametuweka huru sisi. Na hicho kitu kimetusaidia, kinatupa ujasiri wa kwamba pamoja na kwamba wapo hawa baadhi, tuendelee kufanya kazi na kuchapa kazi usiku na mchana. Tunapuza fikira zao, tunapambana usiku na mchana kupambana nao kwa sababu ya fikira ya mheshimiwa. Kwa hiyo nampongeza mheshimiwa kutupa vile vitambulisho.
Na kwa vijana wanaofanya biashara kuendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, nao wameelezea hisia zao za mwaka 2020 ikiwa ni pamoja na matamanio yao kwa mwaka mpya wa 2021.
Nimekaa Dodoma miaka mingi sana nikiwa nimepanga na familia yangu. Kwa hiyo kupitia kazi yangu ya bodaboda namshukuru Mwenyezi Mungu, ingalau nimepata sehemu ya kujihifadhi, nimepata kibanda kupitia bodaboda. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naamini maneno ya wakazi wa mkoa wa Dodoma ndiyo matarajio yako na matamanio yako. Nikiripoti kutoka katika roundabout ya Jamatini hapa mkoani Dodoma, mimi ni Frankie Godfrey, Television Tumaini.